Na mimi yangu anaweza support abduction yenye inaendelea kwa hii nchi. Anaweza support mtu mwenye anasema he abducted young people and he released them. Na muulize the first time aliulizwa maneno ya abduction, he said that he don't know who is abducting, he don't know who is abducting the other. But the president himself, he confessed and he said, yes, I the president of the Republic of Kenya. I was the one who was abducting the young people of Kenya. Lakini bwana president, wale watu ambao wote walipotea, wale watu ambao mpaka walikufa, walienda wapi? Nani aliwaua? Then we come and sit here and somebody tells me that ati sifai kutaja maneno yangu, sifai kutaja rais kwa mdomo yangu. Nitamtaja because he is my president and what he is doing, he is doing wrong to our country. It is in a democratic country. Unajua kama jana watu walikuwa, tulikuwa tuna launch party yetu pale Lavington and wakatuma goons. Lakini nataka niwaambie majamaa, raundi wa Monyoro si yule wa Limuru, ule mwenye alikuwa mlikuwa mnaona mnamwangukia na wapotelea. Na natumaini mlijionea ni akina nani hao walikuwa na shoot the gun juu, muone kama ni polisi. Huyu si yule wa Monyoro mlikuwa mmezoea. So vijana, wewe kijana ukitolewa Mathare, utolewa na huku Kibera, utolewa nini, udanganywa ati uende ukapiga mtu na huku, utaumia peke yako, utaumia wewe na wazazi wako, na utaishi kusema ati ni Ukuyu ametuma, ni Ukuyu amenichapa. Nothing like that. Kila mtu, nataka kuuliza William Samoei Ruto, wakati ulizindua UDA, you was the deputy president and there was a ruling party that was called Jubilee. Who asked you? Nani alikuuliza? Kuna mtu mwenye alikukimbiza? Stop that retrogressive brains. Zile akili za kitambo zenye haziwezi hata kusaidia. The case that you did with Moi University. You people, and you have a problem, you people. Ruto and your people, you have a problem. And I guess you have. With your allies. Kwa sababu these people wao ndio walienda pale Moi University. Hao wote hiyo karibu yote akina Sudi na akina Keter na wengine. Wakasema oh, ule kansela alikuwa Mjaluo. Ule kansela alikuwa Mjaluo, wakamtoa. Wakasema wanataka mkale wao. Where is Moi University?
Dead.
Where is Moi University as you're speaking? Hiyo brain mnataka mtutolee huko mtuletee hapa Nairobi, mkuja hapa Nairobi University. Na hiyo akili tu ya banditry mnataka kuleta hapa Nairobi University.
Hapa Nairobi.
No, it can't happen. It can't happen. I'm not, mimi si personal. I'm not becoming personal. Lakini naweza kuambia ni direction gani mnatupeleka. Sasa vile mnataka kufanya hapa Nairobi University, mnataka tena ati mweke mtu yenyu, mtu yetu, mtu yetu na yeye angushe hii university. And it is the biggest in East and Central Africa.
Looting of the
Surely, surely. Let's be honest to ourselves, Mr. President. Rais, si ati Wakenya wanakuchukia. Na unajua you are trying to drive a certain perception with your people ati wale watu ambao wako against you ni watu wa Mlima. Lakini pia wewe unataka kuniambia kuna Njoroge Migori. Kuna Njoroge Migori mwenye alitupa kiatu. Kuna Njoroge Migori mwenye alitupa kiatu. Ukienda huko Mandera na Isiolo. Kuna Mwangi na Kamau huko. Kuna Mwangi na Kamau wenye waliungana wakaanza kusema Ruto must go. Let's be honest to ourselves. It is the highest time. It is the highest time, Mr. Speaker. It is the highest time. Na nikimalizia Bwana Speaker. Wewe rais, kama wewe rais wa Jamhuri ya Kenya, anza kuaddress mambo ya ukweli. The reality ni kwamba ground haiko na wewe. Na si ati kwamba ati ground iko na mtu mwingine. Ni yale matendo ambayo unatufanyia. Mr. President, you should rethink. You should restructure. Na kama unadhani hii utaepuka, mimi na hata nikikwambia ni one term. Harambee! Harambee!